Mgeni mtukufu Ramadhani, mwezi huu wa fadhila na mwezi wa ihsani, sio mwezi wa chakula kushindilia tumboni.
Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'd. Ahibati fillah, usikum wa iyaya bitaqwallah faqad faza almuttaqun. Ndugu katika iman, tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na tunazitaka swala na salam zimiminikie kiongozi wa umma mtukufu wa daraja Nabii Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, pamoja na ahali zake na masahaba wake na Waislamu wote kwa ujumla watakaofuata mwenendo wake hadi siku ya mwisho. Na kuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu katika swala la kumcha Allah tabarak wa taala. Tunaendelea na kukumbushana kuhusiana na isti'dad li shahri Ramadhan, kufanya maandalizi kwa ajili ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Ndugu zangu katika imani, katika mambo ambayo yatakiwa Muislam kuyafanya ambayo baadhi ya watu wameghafilika nayo ni aljar, jirani. Jirani, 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 ala ala jirani, ala ala jirani. Ndugu zangu katika imani, imefikia baadhi ya Waislamu, Allah tabarak wa taala waongoze, wanafunga mwezi wa Ramadhani, wallahi hajui hali ya jirani yake. Je, jirani yangu kapata futari? Jirani yangu anataraji kupata daku? Hajui. Na yeye anakula, anakunywa, hadi vingine anakwenda kumwaga kwenye takataka. Subhanallah, subhanallah, wallahi haipendezi ndugu zangu katika imani. Wala washiba na jirani yako anashinda njaa, analala njaa, au muda wa kufuturu umefika, Ramadhani imeingia, hajui atafuturu wapi. Kuna wengine kwamba nyumba yake alipojenga kanyumba kake, kumbe uwanja wa mbele ni wa tajiri fulani. Baada ya muda yule tajiri anajenga pale, kwamba hivi huyu tajiri kajenga, huenda Allah kamleta hapa ili na mimi nipate. Kumbe ndiyo kaingia katika moto wa jahannama. Anatamani afadhali wangelikuwa ni maskini wawili, jirani yake huyu awe ni maskini kama yeye, wangelikuwa wanasaidizana hivyo hivyo kiumaskini maskini, kuliko kuwa na jirani ambaye hakujali. Hata ile salamu ukimpa unaona kwamba huyu ananisalimia na shida tu, ana njaa, nataka niombe hela. Subhanallah. Kwa hiyo unakuta jirani kama huyo nyumba yake anaibadili mlango, ule mlango ambao unaelekezana na nyumba yako anaufunga, tena anaufunga kwa nje ili uone kwamba kuna kufuri. Si anaufunga kwa ndani, kwa nje anatoboa ukuta upande wa pili. Muislamu huyo, si kwamba ni kafiri, Muislamu. Wallahi haipendezi ndugu zangu katika imani. Kuna baadhi ya mambo huwa yanasikitisha, yanafanywa na wasiokuwa Waislamu, mambo ambayo inapaswa yafanywe na Waislamu. Inafikia hatua kafiri, una jirani yako si Muislamu, ana uwezo, anakupa kilo 5, kilo 10, anakwambia jirani, naona mwezi wenu wa Ramadhani umefika, chukua sukari, utakunywa uji, utapika chai. Alafu wewe Muislamu mwenye uwezo, hata nusu ya sukari hujampelekea jirani yako Muislamu. La ilaha illa Allah. Wallahi Hali inasikitisha ndugu zangu katika imani, inasikitisha. Wale wenye uwezo wamuonyeshe Allah tabarak wa taala ndani ya mwezi wa Ramadhani. Subhanallah, una sadaka yako toa katika mwezi wa Ramadhani. Na Allah ameeleza ndani ya Qur'ani ya kwamba wa amma bi ni'mati rabbik fahaddith, neema za Mola wako Allah kakupa neema, zionyeshe, zigawe, watu waone kwamba fulani alhamdulillah, Allah atamzidishia. Na unatoa kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, na si kwa sababu ya ria, watu wakuone kwamba wewe ni mtoaji. Anasema Mtume sallallahu alayhi wasallama katika hadithi ambayo kaipokea al-Imamu al-Bukhari rahimahullahu katika sahihi yake, hadithi Abi Shuraih radhiyallahu anhu wa arda, amepokea kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallama, anasema wallahi la yu'min, wallahi la yu'min, wallahi la yu'min. Kasema haya maneno mara tatu. Wallahi hana imani kamili, wallahi hana imani iliyokamilika, wallahi imani yake ina mapungufu. Masahaba radhiyallahu anhum wanasema, nani huyo ya Rasulullah? Nani ambaye imani yake ina mapungufu? Alladhi la ya'man jaruhu bawaiquhu, yule ambaye majirani zake hawana amani, hawana amani kutokana na vituko vyake. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Majirani wanalalamika kwa sababu ya vituko vyako wewe. Ikiwa majirani si Waislamu, wanaona muamala wako ni mbaya, ni kivutio gani watachovutiwa nacho hawa ambao si Waislamu kwa ajili ya kuingia katika Uislamu? Ikiwa tabia zako ni chafu, watajifunza kutoka wapi? Kwamba la, kumbe ndio dini ya Kiislamu ilivyo, kumbe hawa ndio Waislamu. Wakisikia adhana Allahu akbar, Allahu akbar, wanakuona unaenda kuswali, alafu unarudi, muamala wako na majirani zako ni mbaya. Wanajifunza nini ambao si Waislamu? Tuambizane, kipi watachokiona kwako kizuri wavutiwe, watamke shahada, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah, kwamba kwa kweli dini yako ya Kiislamu kama ndiyo ipo hivyo, kwa kweli ni dini nzuri. Baadhi ya mambo wallahi yanasikitisha ndugu zangu katika imani. Kuna mmoja katika Waislamu anaitwa Ibrahim Siddiq, ni mtu wa Cameroon, kuwa rafiki yangu. Wallahi anasimulia jambo la ajabu kwamba kwao Cameroon, wallahi kuna mkoa wa Waislamu ni wengi, wakatokea ambao si Waislamu wakapeleka viwanda pale, kwa sababu Waislamu ni wengi, vijana wa Kiislamu wakapata kazi. Pakawa na kiongozi pale amepewa kazi. Yule kiongozi yule akawa anaiba, Muislam anaiba. Msimamizi mkuu si Muislamu, anaona ile hali kwamba kiongozi huyu ambaye ni Muislamu anaiba, anaiba. Yule wa juu akachukua maamuzi, anataka kutoa shahada na yeye awe Muislamu. Akawafuata baadhi ya viongozi wa dini, mashekhe msikitini, wakamuuliza maswali.
Wanamjua ni kiongozi, anasimamia kampuni fulani, anataka kuwa Muislamu, na yule akiwa ni Muislamu kuna neema fulani wataipata Waislamu. Kwamba sababu gani inayokupelekea unataka kuingia katika Uislamu? Yule bwana akasema ya kwamba naona ya kwamba Uislamu ni mzuri kwa sababu katika kampuni yetu kuna kiongozi mwenzenu ni Muislamu, ana cheo pale, lakini huwa anaiba. Kwa hiyo naona kwamba na mimi nikislimu nitakuwa naiba. La ilaha illa Allah. Kwa hiyo anataka kuingia katika Uislamu kwa sababu amemuona Muislamu anaiba, kwamba dini ya Kiislamu inaruhusu kuiba, ni dini nzuri. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Akafahamishwa ya kwamba hapana, Uislamu uko mbali na vitendo vya wizi, bali kile alichokuwa kikifanya yule ni yeye kama yeye, si Uislamu. Kwa hiyo tabia, ndugu zangu katika imani, tabia. Kwa nini watu waliingia katika Uislamu zama za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam bila vita? Kuna baadhi ya watu wanaeneza propaganda kwamba Uislamu umesimama kwa upanga. Hapana. Watu wameingia katika dini ya Uislamu kutokana na muamala, kutokana na tabia njema za Uislamu. Mtu anaangalia kwamba Uislamu ukiwa hivi basi ni dini nzuri. Mtu anatoa shahada anaingia katika Uislamu. Sasa jirani ana vitendo vya ajabu, majirani wenzake wanakosa raha, hawana amani kwa sababu ya vituko vya jirani. Huu ni msiba. Sasa maandalizi ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, Allah Allah jirani, Allah Allah jirani. Ndugu zangu katika imani, hata ikiwa jirani yako si Muislamu, mtendee wema. Huenda katika wema wako ikawa ni sababu ya yeye kutoa shahada. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam aliwaambia maswahaba kwamba mazala Jibril yusini biljari hatta dhanantu annahu sayuwarithuhu. Jibril alayhi salatu wassalam hakuacha, kila alipokuwa anakuja kunitembelea ananihusia kumfanyia wema jirani. Kila anapokuja kunitembelea ananihusia kumfanyia wema jirani. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema hadi nikawa na dhana ya kwamba huenda jirani ana nafasi ya kurithi. Kwa nini? Kutokana na husnul muamala, muamala kuwa mzuri. Allah Allah jirani. Na wanasema Waarabu wana msemo wao ya kwamba aljar qabla dar, yani chagua jirani mzuri kabla ya nyumba. Kuna sehemu umenunua uwanja na jirani ya uwanja wako kuna uwanja wa mtu mwingine, au mtu anakuambia kuna uwanja unauzwa, lakini pale kuna jirani yako kisha weka foundation, kisha weka msingi. Jua kwanza huyu jirani yako ni nani kabla hujajenga. Unaweza ukajenga na huyu akajenga, nyote mmejenga, alafu ukajuta kwamba laiti ningelijua nisingelinunua hapa. Nini? Kutokana na vituko na vitimbi vya jirani. Ramadhani inafika, Muislam futari mwezi mzima, na milango unafunga na mageti unafunga, hutaki kujua hali ya jirani. Kweli ndio Uislamu? Uislamu uko mbali na vitendo kama hivi. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atupe taufiki ya kuishi vizuri na majirani zetu. Allah aweke mahaba, mapenzi baina yetu na baina ya majirani. Tunamwomba Allah atupe kila la kheri, Allah tuepushe na kila shari, Allah tusamehe madhambi yetu. Tunamwomba Allah tufishe aliyekuwa ni Waislamu. Allah tufufue siku ya Kiyama tukiwa pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama.
Kwa haya machache ndugu zangu katika imani, ninasema subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Karibu wetu mgeni mtukufu Ramadhani, mwezi huu wa fadhila na mwezi wa ihsani, sio mwezi wa chakula kushindilia tumboni,